Nguo zaidi ya 8 za mishono ya ghali, hakuna.
Hamisa pekee.
Hamisa anaingia kwenye historia hiyo.
Sawa sawa.
MWIJAKU, nilikuwa nazungumza na mjomba wake na Mobeto hapa, lakini kaja na zawadi lakini ameshindwa kuingia. Labda kuna namna unaweza ukamsaidia.
Amekuja na zawadi gani?
Hebu mueleze.
Zawadi imekuja. Kwanza mimi nimpe hongera kwanza. MWIJAKU umefanya jambo kubwa.
Ndiyo ya hovyo mnaoyasikia.
Sawa, MWIJAKU, tangu siku ya mahari, harusi yenyewe mpaka leo siku ya sherehe, wasanii wa kike ambao wa karibu sana Hamisa Mobetto hawajakosa.
Leo wote wanakuja, leo wote wanakuja. Wema alikuwa anaumwa, unajua matumbo ya wanawake yale. Ehe, tumbo lilikuwa linamuuma, lakini wengine ngozi iliwabana, lakini leo nimeambiwa wa free size washona. Posha atakuja hapa, Wema atakuja hapa.
Mashallah.
Anti ameniambia ataangalia ujauzito leo umeamkaje, lakini amesema atakuwepo hapa. Lakini uopo mmeshamuona kaingia, kapendeza. Wasanii wote mnaojua nyinyi first watakuwepo hapa, na nimeambiwa Zuchu atahudhuria.
Leo
Zuchu atahudhuria, kadi yake hii hapa,
MWIJAKU ni
Mashallah.
kadi yake hapa, Zuchu atahudhuria.
haumii wala nini?
Aumie nini?
mashabiki wa
Zuchu anajitambua. Zuchu sio mtu wa hovyo. Zuchu ni mwanamke ambaye Mungu amemuumba kuja kuwa baraka kwa Afrika, na inshallah Mungu atampa mume mwema.
Amina.
Inshallah hisi. Basi sisi
kuna mashabiki wa soka wanasema kwamba ni kama Aziz Ki wanataka Young Africans kumbakisha, maana kuna baadhi ya vilabu vingi.
Sasa hayo maamuzi ya mkewe sasa, wewe huwezi kuyaingilia. Mkewe ataamua ubaki au asibaki. Mimi naye tukiingia tutafikiriwa vibaya ndugu yangu, kwa sababu tayari mtu ana mke wake.
Sawa.
Maana nimeambiwa Hamisa ana stand kama manager sasa hivi wa Aziz Ki. Kwa hiyo mikataba yote itapita kwa Hamisa, ataikagua, ataiangalia. Endapo atapokea ofa nchi nyingine, maamuzi atakuwa kwa manager acheze wapi.
Jambo kubwa hilo.
Kwa hiyo kama kuna mtu anajishauri kujifanya ushauri, hawezi kumshauri. Sasa hivi tayari manager official wa Aziz Ki ambaye atakuwa anapokea maokoto ni Hamisa.
Na ili nani pia Engineer Hersi ni kati ya marais wa Yanga ambao pia wamesimamia kwa uzuri sana kwenye ile jambo.
Barabara. Hajasimamia, akapewa maelekezo na wazazi.
Maelekezo wewe una
Yes. Ndoa usimamii, ndoa inapangwa na Mungu.
wewe una kipi cha kumwambia engineer?
Hapana, he's doing very nice. Amefanya kazi yake nzuri, ametekeleza wajibu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Imefanyika.
Kwa amepata pale, amepata thawabu. Mkimkuta Engineer Hersi peponi msishangae. Hizi ni baraka.
Ndio.
Hatua nzuri.
Hivi
Unaita ujuaji? Unaita ujuaji kwenye elimu ya dini?
Sasa DC, mbona kwa Diamond unapinga sana?
Hawezi kuwa mwasherati, ni mwasherati. Mnapiga nao vikubwa, mngepata exclusive. Ujuaji unawaponza.
Kwa nini mamake
Ah, wajua.
Yule sio mama yake, wazazi wake walishatangulia mbele ya haki, nilishasema.
Na
Wazazi wake walishafariki.
yule ambaye alikuwa
Step mother sio biological. Na mwenyewe alisema mimi sio biological. Alisema, au wewe ufuatilii? Mwandishi wa wapi wewe?
tunafuatilia.
Alisema I am not biological mother. Alisema wazazi wake walishatangulia mbele ya haki. Tumsikilize nani?
Na hiyo nasema
Lakini na upande wa mume
Ndugu wa mume wapo, bibi yake Aziz Ki katoa baraka, mama yake mkubwa akatoa baraka. Usiku huu utakuwa usiku wa tofauti. Hilo nakuhakikishia. Usiku huu utakuwa usiku wa tofauti na historia itaandikwa hapa.
wa tofauti.
Wameshaoana, leo tunasherekea harusi yao, hakuna kingine, hakuna kuzuia.
Na
Sawa sawa. Kwa tafsiri hiyo MWIJAKU, unahisi ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto itakuwa ni top ngapi kwa ndoa ambazo zimefanyika Tanzania kwa ujumla?
Yuko bwana mmoja kutoka Nigeria alisema ndoa ya Davido na ndoa ya Aziz Ki na Esma Platnumz na Hamisa inaenda kufikia kiwango sawa, lakini
huenda
huenda Davido amepita kutokana na usiku wa leo utakapokuwa.
mashallah
okay.
Kubwa sana.
Kwa sababu ndoa imekuwa ya kifahari, ndoa zimekuwa tatu. Hamisa kavaa nguo zaidi ya 8 toka nchi za Afrika Mashariki au Afrika kupata uhuru.
Uwe mdogo mdogo. Yaani wenye roho mbaya unaambia acid huwa I enjoy.
Ndio, ndio kabisa,
Kila siku anakonda maradhi hayajui.
ndio, ndio,
Sasa nataka tuwaue. Umeona hii kitu? Huu mzigo bwana ni wa Hamisa.
ndio. Basi
limefika hilo.
imefika, tulia hapa na kufanyia utaratibu tena.
Okay.
Sawa sawa.
Nitatamani wakati bibi harusi akifika tuanze nakshi nakshi
Sahihi. Sahihi.
Okay, MWIJAKU, unahisi kwa mastaa wengine wajifunze nini kwa Hamisa Mobetto?
na pamoja. Yes, uvumilivu na ustahimilivu, yani kila kitu kinapangwa na Mungu. Inna Allah ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri.
Kila mwenye kusubiri.
Alafu kaa ukijua riziki yako kama ipo ipo tu, hata uzae na uzae watoto 2000, kama Mungu amesema utazaa, utaolewa, basi utazaa, utaolewa, utaishi kwenye ndoa yako. Kuwa na subira tu.
Sawa sawa.
Hasa niongee na single mothers. Single mothers, nyinyi mlikuwa mnajua kama iko siku Kusa ataishi na Aunty Ezekiel na anakwenda kuzaa mtoto wa pili. Sasa mlikuwa mnajua kama Hamisa ataolewa ndoa kubwa namna hii?
Wewe barikiwa.
Watu wengi kwa
Hatua zako ulikuwa unafanya jambo gani? Umezungumzia uasherati, jambo ambalo Mwenyezi Mungu analikataa.
hatutaki mambo ya usherati. Zinaa,
Mimi nimetoka Mafia, nimeingia hapa.
Mafia. Umeleta uchawi?
Hamna uchawi.
Tubebe.
Nimeleta zawadi moja matata, mtoto katuheshimisha.
Tunataka na uganga bwana.
Mtoto uganga uji. Mganga uganga sisi tuna uhakika.
Ndio.
Nimeleta kitu mtoto nataka apate kuheshimisha. Unajua kuna watoto wa roho za kukunja wale.
Ndio.
Wanamchafua mtoto, lakini mtoto katuheshimisha.
Neno limeandikwaje? Nataka nione.
Neno limeandikwa kijiji kidogo Mbeya, wa Mbeya, hebu tusome vizuri hapa.
Tupe neno mjomba. Wambea milioni.
Wa Mbeya milioni. Soma vizuri MWIJAKU.
Kijiji.
Kidogo wa Mbeya milioni. Jambo zito hilo.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Hatari sana. Sasa nilikuwa mwenyewe niko kwenye maradhi na homa. Kwa hiyo bwana we, nilikuwa na malaria.
Una enia?
Mimi niko bomba, niko bomba.
Nikajua enia.
Kwa hiyo sasa,
Mbona nimeshtuka kusikia enia?
Tusha na wewe.
kwa hiyo kilichofanyika, hamna hivyo vitu sasa hivi havipo.
Watu wa Mafia ndio ugonjwa wao mkubwa Enia wanakula sana madafu.
Tumevisafirisha hivyo.
Ah.